Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sha'ab Islam, Chairman wa Masjid Musa. Nafikiri kama mnavyoona ile maji inavyotoka, na hii ujumbe ifike kwa county government ya Mombasa. Serikali ya kaunti ya Mombasa, tunakupatia ujumbe wetu wa mwisho. Wananchi waumini wa Masjid Musa watatumia hatua mikononi mwao. Kuanzia leo tunawapatia siku 7. Haya maji ni maji ya kinyesi, ni maji ya choo. Kaunti inakuja hapa, inaingia mtaani nyuma ya mewa, wanakwenda kule wanapeana makaratasi kama kwamba wanaalika harusi na wanaenda zao. Sisi waumini wa Masjid Musa tunawaambia wenye majumba, Mungu inshallah awaongezee majumba yao izidi kuwa na kheri. Akiwa na moja amwongezee ya pili na ya tatu na ya nne. Lakini tunamuomba choo asituletee msikitini. Msikiti wetu wote umejaa mavi, choo inapita mbele yetu hapa. Wewe gavana, twakuomba kilio chetu utusikize. Naibu wako amekuja katika mji wa Mombasa na akatembea na akatoa woni Mr. Soya, na mpaka leo hakuna hatua yote imechukuliwa. Leo hii ilikuwa waumini wanakuja kuvamia yale majumba. Mimi kama chama na Masjid Musa nimewaambia inshallah poleni, tuwapatie baada ya wiki moja. Tunawaambia wenye majumba, hii ni nyumba ya Mungu, hii nyumba si ya waumini wa Masjid Musa, waogope Mwenyezi Mungu. Haya yanayopita pale ni maji ya choo, maji ya kinyesi. Waogope Mungu, wasiogope Masjid Musa, waogope nyumba ya Mungu. Leo chini yetu choo inapita na waumini wote wanateseka ndani ya msikiti wetu. County Government of Mombasa, Mr. Governor na serikali yako, tunakuambia ya kwamba watu wa Musa watachukua hatua mikononi mwao, na yatakayotokezea itakuwa sababu ni wewe na serikali yako.
Takbir! Takbir!
Na vile vile mabarabara yanajengwa, barabara yetu ya Musa haijaguswa, inatiwa viraka, inatiwa udongo, baada ya siku mbili barabara inaporomoka. Kwa hivyo tunawaambia County Government Mombasa, nyinyi ni ndugu zetu, Waislamu wenzetu, tunawapenda, tunawaheshimu na kazi zenu, lakini tunaomba msikiti wetu imejaa kinyesi, msikiti wetu imejaa najisi, msikiti wetu unachafuliwa na baadhi ya watu wachache. Kwa hivyo na wenye majumba tunamalizia kuambia kwamba baada ya siku 7, Ijumaa ijayo, hii maji isiposimama, inshallah utakuta sisi wenyewe wana Musa wanavamia nyumba yako na kukutia ndani.
Tasema kama takbir! Allahu Akbar.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki la kheri na wakae na mali yao. Hatuna dhiki na mwenye nyumba yake. Mungu awaongezee mali na wamali, lakini waogopee nyumba ya Mungu ambayo waumini wanateseka.
Amen.
Leo kipita kote hapa ni kinyesi, barabarani ni kinyesi. Serikali iko wapi? Wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.